Taarifa zilizochukua hatamu katika mitaa ya Msimbazi na Kariakoo, kwa maana upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako hawa kwa kipindi hicho wanashiriki michuano mingi kweli kweli. Wanashiriki FA hapa nyumbani nchini Tanzania, Azam Sports Federation Cup, lakini pia watashiriki Mapinduzi Cup, SportPesa na yenyewe inakuja, ligi kuu ndio kabisa usiseme, lakini pia wako kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, ambako siku ya Jumatano tarehe 6 wanakwenda kuliwakilisha taifa na kuhakikisha kama wataweza kusonga mbele kwenye hatua inayofuata ama la, mara baada ya mchezo wa awali kufungwa bao 1-0 ugenini dhidi ya FC Platinum pale Harare, Zimbabwe. Na sasa mchezo huu unapigwa kwenye dimba la hapa nyumbani Mkapa Stadium. Je, Simba atafanikiwa kupata matokeo? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Sasa mara baada ya hapo, kumbuka dirisha la usajili lile dogo liko wazi kabisa hivi sasa, zikiwa zimesalia siku takriban 13 kwenda kufungwa. Maana yake lafungwa tarehe 16 Januari hii mwaka huu 2021, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kushuhudia na kuona kile ambacho kila mmoja wetu naamini atakuwa na tarajia kuweza kukishuhudia, kwa maana ya timu mbalimbali zitakuwa zimeshafanya marekebisho kuweza kusajili wale wachezaji ambao walikuwa wanatamani kuweza kuwasajili pindi ambako inaonyesha kwamba ilikuwa ndo mahitajio yao, kwa maana kwenye dirisha hili dogo kuweza kuongeza na maeneo tofauti tofauti. Kumbuka Simba kwenye dirisha hili dogo ameshaongeza mchezaji mmoja, na hadi yao pia yupo kipa kutoka pale Zambia ambaye anatajwa kwamba alikuwa kwenye mipango yao, na ikiwa ni ombi la kocha Suva Van Broek ambaye pia alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya pale Zambia. Kwa hiyo anafahamu vizuri, na baadhi ya wachezaji kutoka pale pia amekuwa aki wa appoint ye. Sasa goalkeeper ama yule goalkeeper wa kimataifa wa Zambia Toastin Sabata anatarajiwa kutua nchini wiki ijayo kwa ajili ya kuanza taratibu usajili ndani ya klabu ya Simba, ikiwa ni pamoja na kufanyiwa majaribio kwa kipindi cha wiki moja. Huu ni uhitaji ambao Simba imekuja nao, na Simba wanaanza mchakato huo mara baada tu ya kumaliza mchezo wao kimataifa, na kama watafanikiwa kusonga mbele kwenye hatua inayofuata ndipo watakapoanza kuonesha cheche yao ama cheche zao kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa maana kuweza kusajili sasa hapo kwa kutimiza kile ambacho walikifanya. Na kama endapo watashindwa kusonga mbele, basi huenda baadhi ya sajili zikasimamishwa na zisifanyike kwa sababu ya michakato na mahitaji yao. Wengi walikuwa wanafanyiwa usajili kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye michuano ya kimataifa ambayo Simba wanashiriki ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo kama watasonga kwenye hatua inayofuata basi tutegemee mara baada ya hapo wiki inayofuata basi watasajiliwa ama kutambulishwa rasmi wale wachezaji ambao Simba imeweka kwenye mikakati yao, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatolewa kwa mikopo huenda wakatolewa, na kama isipofanikiwa hilo basi huenda wakaendelea kubakia. Sabata ambaye ana miaka 30 kwa sasa ni nahodha wa Zanaco Football Club ambaye inatumikia ama anaitumikia tangu alipojiunga nayo mwaka 2015, ikiwa ni miaka mitano iliyopita, na tayari anaonekana kuwa goalkeeper atakayekuja kumpa challenge ama changamoto Aishi Salum Manula, goalkeeper namba 1 wa klabu ya Simba ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa kwenye kiwango bora kabisa. Kumbuka Simba wamecheza michezo mitano na hawajaruhusu bao, kwa maana ya siku za hivi karibuni michezo ya mwishoni hapa mitano hawajaruhusu bao kabisa. Chanzo kutoka ndani ya Simba kimezungumza na kutueleza kuwa viongozi wa Simba kwa sasa wanahangaika jinsi ya kuhakikisha kipa huyo anatua hapa nchini kuanzia mara baada ya siku ya Jumatano, kwa maana mchezo wa kimataifa ya wiki hii. Kwa maana ndivyo ambavyo mikakati na mipango yao imeweza kukaa na kile ambacho wanakitarajia kuweza kukifanya pia mbele ya mashabiki, lakini pia kile ambacho kimepangwa kwenye bodi yao. Nadhani kipa huyo anajiamini kutokana na uwezo wake kwa kuwa hali ya juu, na ndio maana amekubali kufanyiwa hayo majaribio akiwa na imani kwamba atafanikiwa kuweza kufuzu majaribio ambayo wekundu wa Msimbazi Simba amedai kwenda kumfanyia. Sabata licha ya kuitumikia kikosi hicho cha Zanaco mafanikio makubwa, pia ni kipa huyo ni moja kati ya makipa wakubwa nchini Zambia, kwani amekitumikia kikosi cha timu ya taifa ya Zambia kuanzia mwaka 2013 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa, na hivyo kama Simba pia atasonga mbele katika hatua inayofuata, basi huenda akawa sehemu mojawapo ya kile ambacho kinachukua nafasi na kuwa sehemu ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa watasajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili, lakini pia kuunganika na Tadeo Lwanga ambaye yeye ni kiungo mkabaji ambaye amesajiliwa pia kwenye dirisha hili dogo na Bado hajaanza kutumika ni kwa sababu wanasema vibali vyake bado havijakaa sawa, na hivyo mara baada tu ya kukaa sawa huenda akaanza kutumika na akawa sehemu ya kikosi hicho kinachoshiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Na bado tungali tunaendelea kufuatilia pia kuweza kufahamu kipi kinachochukua nafasi. Kama ni kuhesabu siku, basi zimesalia siku tatu ama mbili kuelekea tatu, ambayo ni tarehe 6 siku ya Jumatano, ambako mchezo huo utapigwa, kwa maana ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao unapigwa hapa nyumbani nchini Tanzania kunako dimba letu la Mkapa Stadium, zamani ikiitwa dimba la Taifa, na wenyewe wanasema hatoki mtu, licha ya kwamba amezungumza pia. Nimeona kauli ya kocha wa FC Platinum mara baada tu ya kutua hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako amezungumza kwa ujasiri mkubwa sana mara baada ya kuweza kutua na kusema kwamba wala hawaogopi. Anasema mara baada ya Platinum kutua nchini, kocha mkuu wa klabu hiyo amesema hatuna hofu na Simba, tutacheza bila kuogopa. Kule mnyama ashatangaza vita aliyoipa jina la Wida, ambako anaita Wa Inda, ambayo inahitaji ushindi wa goli 2-0 ili Simba iweze kusonga mbele kunako hatua nyingine inayofuata michuano hiyo, ambayo kwa kiasi kikubwa pia huenda ikatengeneza uwiano mzuri baina ya kile kilichochukua nafasi kwenye mchezo husika, lakini pia kuangalia ni uwezekano gani wa kuhakikisha kwamba watasonga mbele kunako michuano hii na kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu mojawapo ya yale ambayo yatachukua nafasi kwa maana ya michuano hiyo. Wakishavuka kwenye hatua inayofuata, maana yake watakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kile ambacho walitaraji kuweza kukifanya na kuwa sehemu mojawapo pia ya kikosi ambacho kimefanya vizuri pia kwenye michuano hiyo na kutengeneza uwiano ulio mkubwa zaidi. Je, maoni yako ni yapi? Simba wafanye usajili kabla hata ya kuvuka kwenye hatua hiyo, ama wasubiri kwanza kama watavuka kwenye hatua hiyo ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ambako ni second leg ambayo inapigwa hapa nyumbani nchini Tanzania? Ndio kila mtu ashinde kwao, ambako FC Platinum yeye ameshashinda kwao Zimbabwe bao 1-0 mbele ya mnyama Simba, ambaye naye Simba atakuwa nyumbani sasa tarehe 6 siku ya Jumatano, naye akishinda nyumbani anataka kushinda mabao 2-0 ili kuweza kusonga mbele. Maana yake akiruhusu bao tu anakuwa ameharibu ile shughuli ambayo wengi wetu tunategemea kuweza kuishuhudia ikiwa ni shughuli nzuri, kwa maana ya kama Simba atasonga mbele, basi kwetu sisi kama taifa ni jambo zuri zaidi na litaweza kuwa na matumaini makubwa pia kuelea kwamba wanaingia moja kwa moja kwenye hatua ya makundi, na kila mmoja wetu pia akiwa anashuhudia kile kitakachochukua nafasi. Arsenal gari limewaka bana na magoli 4 dhidi ya West Bromwich Albion, na mabao hayo 4 yakiweka kambani na Keran, Bukayo Saka, lakini pia Alexandre Lacazette akiweka mara mbili, maana dakika 60 na 64. Wenyewe nakwambia gari limewaka. Kaa humo. Timu zingine mbalimbali pia zila kufanya vizuri hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye michuano tofauti tofauti, kwa maana ligi kuu, lakini pia kombe la Azam Sports. Anayeongoza ni Yanga ambaye yuko kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, akifuatiwa kwa karibu na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wana viporo takriban vitatu, na kuna Dodoma Jiji, nadhani hapo kutakuwa na wakati mzuri, kuna Azam na kuna mchezo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani endapo kama akishinda michezo hiyo watalingana alama 44 dhidi ya Yanga. Hali itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona mara baada ya kumaliza michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, wanarejea nyumbani kuja kumaliza.